Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku njema ambayo Bwana ametupa tafakari hii, nasi tuna kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari yetu ya leo iko katika kitabu cha Yona sura ile ya 4. Yona sura ile ya 4, Biblia inasema mstari ule wa kwanza: lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa, ee Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Huyu ndiye mwanadamu anayeumia wakati Mungu anapotenda mema kwa ajili ya mtu mwingine. Hebu liangalie hili swala la Yona kwa mtazamo mwingine. Mungu anataka kumrehemu mtu, anataka kumuinua mtu, anataka kumsaidia mtu, alafu anataka kunitumia mimi kwa yeye kufanya jambo hilo. Alafu mimi nasema kwamba hapana, kwa sababu wewe Bwana, wewe umezidi huruma, ndio maana mimi sipendi mambo yako wewe Mungu. Sipendi kabisa, na ndio maana nilikuwa naondoka, ndio maana sitaki kukaa karibu na huyo mtu, ndio maana mimi hivi, ndio mimi hivi, kama alivyokuwa anaongea Yona mahali hapa. Ukiangalia Mungu alivyokuwa anasema na, yani Yona alivyokuwa anasema na Mungu, alafu Mungu anamwambia, naye Bwana akasema, mstari wa 4, je, unatenda vema kukasirika? Wewe mwanadamu unayeumia kwa ajili ya mtu mwingine ambaye Mungu amesimama kwa ajili ya kumfadhili, ameamua kumfadhili hata kama alikuwa ni mbaya namna gani. Lakini ndio huyo Mungu sasa anayemtamka Yona kwamba ni Mungu mwenye huruma, sio mwepesi wa hasira. Huyo ndio Mungu. Sasa hebu angalia, hii ni roho ya ubinafsi ambaye ndiyo ilikuwa kwa Yona, na ni roho ya ubinafsi inaowatesa watu wengi sana, ambaye anataka Mungu amtendee yeye, lakini hataki Mungu amtendee mtu mwingine. This is selfishness kabisa, sio hali nzuri. Na hii ilimfanya Yona akaingia kwenye misukosuko mingi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta kwamba tuna aina fulani ya maisha yenye misukosuko. Basi kabla hujamtafuta shetani, kwa nini usiutafute moyo wako? Mungu alisema na moyo wa Yona akimwambia, kwani wewe sasa shida yako ni nini? Je, unatenda vema kukasirika? Wacha hili neno nilichukue mimi na wewe, nilielekeze kwenye moyo wangu. Kwa nini napata hasira? Kwa nini napata maumivu? Kwa nini napata uchungu ninapoona mtu mwingine anafanyiwa kitu kizuri, ama amebarikiwa, ama ameinuliwa, ama hivi? Na ninapoona anakwama, anaumia, anaanguka, nachekelea moyoni. Hebu hili neno la Yona tulielekeze kwenye mioyo yetu ili tuweze kuona shida iko wapi. Unaona? Maanake iko shida. Iko shida. Baada ya Mungu kusema naye, Biblia inasema mstari wa 5, ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Just imagine. Yaani bado Mungu anasema naye. Unajua hii ni ile roho ambayo imefanana na roho ile ile aliyokuwa nayo Kaini. Wakati Mungu anaonyesha fadhili zake, wakati Mungu anaonyesha rehema zake, wakati Mungu anavyoonyesha upendo wake kwa mtu, Kaini yeye yuko kule. Wakati Mungu anaonyesha hilo kule kwa watu wa Ninawi, Yona yuko huko. Sasa wewe ndugu yangu na mimi tunaoishi leo, wakati Mungu anapotaka kuonyesha fadhili zake kwa wanadamu ama kwa mtu, mimi Nakuwa moyo wangu nimeuelekeza wapi? Nakuwa niko wapi? Kitu gani kinaumbika ndani yangu? Hiyo hichi ni kitu kinatafuna watu na kuwapeleka watu jehanamu. Dhambi zisizo za kutendwa kwa sababu hazionekani. Basi watu watakuita ama wataniita mtakatifu, wataniita yule mama anampenda Mungu sana, kwa sababu wanaona the outwards, yani wanaona kile ambacho kinachofanyika kwa nje, lakini kilichoko ndani hakionekani. Sasa Mungu ameufunua moyo huo kupitia Yona, ameufunua aina ya moyo huo wa shetani kupitia Kaini na wengineo wengi. Huu sio moyo mzuri, pamoja na kwamba Mungu anasema wewe Kaini, kwani ukitenda mema hutapata fadhila? Hautapata fadhila. Ye ndo mwanzo anamwambia ndugu yake twende uwanjani, yaani wala hayupo wala asikii. Ni mara ngapi unaona wewe una hali kama hiyo, alafu unafanya yani una nini, unaiwekea sugar coating, unaiwekea sukari, alafu kisha ionekane kwamba kwa kutabasamu kwa nje, kwa kile utakachoonyesha kwa nje, lakini Mungu anaangalia moyo wako. Moyo wangu ndio Mungu anauangalia. Wanadamu tutengeneze mioyo yetu. Biblia inasema kwenye Waebrania 12:14 kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Sasa kuwa na amani na kila mtu ni pamoja na haya. Chochote ambacho nitakifanya kinyume hapa, Yona alikuwa hana amani na huyu mtu. Kaini alikuwa hana amani na ndugu yake. Alikuwa hana. Kwa hiyo ikamzuilia yeye katika utakatifu. Kwa hiyo anasema Yona akakimbia zake, akakaa huko, akaenda akakaa, yani amenuna kabisa, ameekelea macho huko. Anasema ngoja nione huo mti utakavyokuwa. Hata hajamsikia Mungu anasema nini. Jamani, kiburi cha uzima hicho ndio kilikuwa ndani ya Lusiferi, kikamwangamiza na kinaangamiza watu wengi. Hebu leo Bwana anayesema na sisi maneno haya, basi tuondoke kwenye maangamivu hayo tusije tukapotea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akaketi upande huo wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko. Akakaa akiangalia itakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukae juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Hebu angalia. Yona nafikiri yuko sawa, lakini mbele za Mungu ana hali mbaya. Wewe wakati unanunia watu wengine wakibarikiwa, aisee, una hali mbaya, kwa sababu struggle ya maisha yako yanatokana na hicho kitu. Ukitafuta uponyaji kwenye eneo hilo, kuna vifungo vilivyokuwa vinakufunga vitafunguka, vitafunguka. Angalia mpaka sasa Mungu anamrehemu Yona. Ameenda kule anasema wewe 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 wewe, ngoja nikuwekee tu mtango. Mungu akaotesha mtango haraka ili umfunike Yona. Anamtaka Yona aelewe kama anavyotaka sisi tumuelewe leo. Basi Yona akafurahi. Imagine, yeye anakasirika Mungu akitaka kuwatendea mema watu wengine, ila yeye sasa katendewa mema akiwa hana haki ya hiyo mema, kwa sababu tayari ameshaacha kutii. Alafu ati anafurahi sana. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likaitafuna ule mtango ukakauka. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani. Sijui alikuwa kipara huyu Yona wa watu, Mungu amsaidie kweli kama alivyokuwa. Hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia. Ehe. Wewe na mimi tunapita kwenye mambo gani? Yamkini kuna mtu ambaye tayari ameshazimia hapa. Sasa Yona ni historia ambaye itajenga msingi wa maisha yetu mapya. Ulifurahia ulipojengewa mtango. Sasa Mungu hajakufanya ukasiriki, ila ile dhiki na maumivu unayapata, ambaye ndo anayapata yule mtu mwingine ambaye unayekataa Mungu asimfanyie nini? Asimfanyie wema. Kama ni Mungu ametaka umsaidie mtu, Kama ni Mungu ametaka ufanye lolote kwake na wewe ukaonyesha roho mbaya, sasa inatokea kwako na kwako inatokea wewe unazimia. Ninawi bado wako hai, bado wana move. Wanatenda dhambi, bado wanaishi vibaya, lakini wana move. Angalia Yona, kukaukiwa na tango siku moja tu amezimia. Ni mambo gani yanakukimbiza haraka alafu yanakuangamiza? Ni kitu gani ambacho ulifikiri kwamba unaenda kufanikiwa alafu matokeo yake ikaleta hasara kwako kwa haraka sana? Ni mambo gani ambayo unaona upesi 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 maharibifu yanakutokea? Mkumbuke Yona. Mkumbuke Yona akazimia naye akajitakia kufa. Wakati Mungu anataka kuponya Ninawi, yeye anakataa Mungu asiwaponye kupitia yeye. Sasa yeye ameshikwa na adha mpaka anaitamani kifo, mpaka anatamani kufa. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao hukuufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika siku moja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto? Tena wapo wanyama wa kufugwa wengi sana. Hilo swali Bwana analiuliza kwako. Umehangaika, umekimbia huku na kule ukitafuta msaada kwa sababu ya kazi yako iliyoanguka, kwa sababu ya biashara yako iliyoanguka, kwa sababu ya ndoa yako iliyovunjika, kwa sababu ya watoto wako walioharibika, kwa sababu ya kazi uliyofukuzwa, kwa sababu ya umaskini uliokukuta ghafla. Je, kuni wapi mahali ambapo hukutii na kufanya vyema wakati ilikuwa jambo hilo linahusu watu wengine ambao ni wengi? Biblia inatuambia tuwaangalie wahitaji, tuwaangalie maskini, tuwasaidie yatima, tuwasaidie hao. Jicho la Mungu liko kwa hao. Wewe unakula na kusaza, mimi nakula na kusaza, alafu nikikosa chakula siku moja naanza kulia, takimbia huku na kule. Jamani, sasa hivi tunakula mlo mmoja, hatuna hela. Kuna watu hawana chakula ambao Mungu alinibariki mimi ni wabariki wao. Hebu leo tugeuze nia ya mioyo yetu. Kama unaweza kumbariki mhitaji, mbariki. Hilo lilisababisha tukafanya huduma ya uhitaji, kuwasaidia watu ambao wenye uhitaji. Ukiwa na chochote kinachoweza kumsaidia mtu, unaweza ukakipeana, unaweza ukafanyika baraka kwetu. Kama uko karibu na sisi, mahali tupo Kibaha karibu, tuweze kushiriki pamoja baraka hizi. Utakuwa umeokoa watu ambao Mungu jicho lake liko kwao, akitafuta nani atawasaidia. Kama uko mbali, bado naweza kututumia, ama unaweza ukatuambia tukaelekezana namna gani, kama ni vitu vikapandishwa kwenye basi, kama ni nguo vikapandishwa kwenye usafiri vikatufikia. Tuna safari za kwenda vijijini, tunaingia kwenye project ambayo msimu wa project ya umisheni ambayo ndio tunakwenda vijijini tukiwa na field work ya wanafunzi. Tunaenda tunapelekaga hivyo vitu huko, tunaenda kuwahubiria injili ya vitendo na injili ya maneno kwamba Yesu anaokoa, alafu tunawasaidia. Hubiri pamoja nasi, fanya pamoja nasi. Angalia Yona alikimbia kimbia, lakini mwisho wa kwisha alienda Ninawi. Na mimi niseme na wewe, hebu shiriki. Unaweza usiwe na mali pa kupeleka, ukawa huna nafasi ya kupeleka. Sisi tutasimama kwa ajili ya kupeleka, wewe tupatie. Kwa hiyo kama unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi 0753 35 10 48 kwa ajili ya sisi kupokea chochote kile ambacho unafikiri unaweza ukakitoa kwa ajili ya kuwafikia wale ambao hawafikiwi. Lakini lazima kugharamia ndio uweze kuwafikia. Sisi tumejitoa, tunafanya hiyo kazi kila mwaka. Tukiingia msimu wa mwezi wa 7 tunaingia kwenye project, tunakuwa na miezi 3 ya mizunguko vijijini huko na huko na huko, kutegemea project ya mwaka huo inatupeleka wapi. Kwa hiyo project ya mwaka huu tuna mikoa 8 ambayo tunakwenda, mikoa 8, yes, mikoa 9 ambayo tunakwenda kuzunguka kwa ajili ya kufanya injili ya Kristo Yesu, kuihubiri na pia injili ya Kristo Yesu kwa vitendo. Tunawapelekea watu upendo wa Kristo. Kwa nini na wewe usishiriki kuonyesha upendo wa Kristo kwa kutoa kile ulicho nacho? Kama ni nguo, Chochote kile ukivifunga kwenye mifuko vizuri, ukifunga kwenye boksi vizuri, ukavipakia kwenye basi. Usafiri sasa hivi ni rahisi tu. Sisi tunavipokea hapa Kibaha na tunaendelea na safari ya kwenda. Tuna huu mwezi mmoja wa kukusanya, tumekuwa tunakusanya, lakini huu ndio mwezi tuliobaki nao wa 6 ambayo tunakwenda kuanza. Karibu ushiriki nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hii ili tuweze sasa kukupa maelekezo vizuri, kama ni fedha, kama ni chochote kile ambacho unafikiri unaweza ukawa baraka, bado unaweza. Hata kama unaweza kuchangia nauli tu ya hao wanaokwenda, maanake ni timu kubwa huwa inaenda, watu karibu 20 tunakwenda kwa ajili ya kupeleka vitu na kupeleka injili ya Yesu Kristo. Hiyo ndio project ya umisheni tunayoifanya chini ya uti wa mgongo wa huduma ya Oak Mission. Karibu chuo, karibu ushiriki pamoja nasi. Nimekukaribisha na namba za simu tumezitoa mahali hapo. Unaweza ukawasiliana nasi wakati wowote, ukawa sehemu ya baraka. Unaweza wewe huwezi kwenda kwa sababu una kazi, yawezekana wewe huwezi kwenda kwa sababu umebanwa kwa namna moja ama nyingine, lakini sisi ni miguu, tutakuwa miguu yako ya kukupelekea, na Bwana atakupa thawabu wewe uliyetoa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu utakuwa umeshiriki baraka hii. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tumemchukua Yona kama kielelezo ambaye alikasirika sana na kuzuia Mungu asifike Ninawi, lakini na Mungu alimfundisha adabu pale mwisho. Kwa hiyo na sisi hebu tuweze kutoa mbele za Mungu. Siku Mungu anatubariki, chochote anachotubariki mkumbuke Mungu katika hilo. Kumbuka kuna wajane, kumbuka kuna wazee, kumbuka kuna wasiojiweza, kumbuka kuna maskini, kumbuka kuna wayatima, kumbuka kuna watu wana mazingira magumu. Nitakupa ushuhuda mmoja tu. Tulimkuta, naomba hata nisiutoe, lakini neema Mungu itoshee hapo. Kile ambacho ulicho nacho tunakukaribisha. Tunakukaribisha ili tuweze kushiriki injili ya Yesu Kristo inayogusa maisha ya wanadamu kiroho na kimwili, tukahubiri pamoja. Karibu sana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Tunakataa kuwa kama Yona. Tunaomba Baba kwa ajili ya baba yule na mama yule na mtoto yule na ndugu yule, wote kwa pamoja tuweze kushiriki baraka hizi za kuwafikia watu. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako unapoenda kufungua milango hiyo ya umisheni kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.